Zile falsafa hazijawafanya mkagawanywa na makundi ya watu, kwamba washabiki ama wapenzi wanaofuatilia media hii, basi kwa sababu hawafuatilii hii na nyinyi mmeenda huku, wakaona hao wamekuwa huku, si tu hivi. Hamjagundua kuna mgawanyiko ama hamjaupata mgawanyiko ama ilikuwaje?
Sisi ndo stand up comedy platform ambayo imepita media zote.
Familia yako kuwepo kwenye sehemu kubwa ya hicho unachokifanya ni kwa malengo ya kujinufaisha tu.
Huyo mama yangu mara kibao perform akiwa hana seti.
Ndaro, elimu yako imekufanya uwe hapo.
Nafikiri kwa asilimia kubwa.
Wewe umesoma level gani?
Mimi nimesoma degree ya education.
Education.
Nimesomea UDOM.
Okay. Darasani unafundisha masomo gani hasa?
Nilikuwa nafundisha mathematics.
Uko vizuri kwenye hesabu.
Sana, sio kidogo. Watu waliosoma na mimi sekondari, najua wataona interview. Wanasoma waje hata watakuja na sisi watakutafuta tabla hivi watakwambia. Mimi kuna nafikia stage darasani likileta swali na madogo wa shule za yani nani madarasa ya nyuma labda form 3, form 2. Yaani kwa haulizi, wanapitiliza kule na letewa mimi nilikuwa kabaki bench afu niko academic. Unasikia peka kwa academic. Likiletwa swali limeisha. Kuna maswali nilikuwa nikiangalia tu hivi najua jibu.
Bana, ni aje, ni vipi? Karibu sana Ayo TV. Mimi naitwa Vido Vidox. I hope hii utaipenda. Niko na wakali ambao wameweza kubadilisha game ya masuala ya uchekeshaji, nazungumzia comedy kiujumla, na ambaye ameanzisha hiyo yote na kuileta kwenye usasa tuko naye hapa, si mwingine ni Coy Mzungu ambaye ameungana na kundi la Cheka Tu. Wana jambo lao, nafikiri utakuwa umeona hashtag yao, anakuambia hii utaipenda. I hope hata hiyo kwetu pia utaipenda. So utasikia mengi ili uweze kupenda zaidi na ujue ni nini na inahusika vipi, kwa sababu wao watatueleza zaidi. Wako wachache wanawakilisha wenzao ambao wanajumuisha kundi zima la Cheka Tu. Coy na wenzako, karibuni.
Shukrani sana, tumekaribia.
Mko poa? Sawa, nikianza na wewe Coy mwenyewe. Kwanza share na sisi, sasa hivi Cheka Tu ni mjumuiko wa memba wangapi? Wale ambao ni tunasema ni mama kabisa, ni hawa ni Cheka Tu.
Ni ngumu sana kusema members ni wangapi kwa sababu hatusajili. Huwa mara sisi tamaduni ya Cheka Tu ni kwamba ni jukwaa huru ambalo mchekeshaji yote mwenye kipaji ambaye anaamini anaweza kuchekesha akija akafanya jaribio akapita kwenye jaribio la kwamba anaweza kupanda jukwaani, basi ana nafasi ya kupanda. Kwa hiyo kuwa na idadi kamili ni ngumu kwa sababu wanakuja mara kwa mara. Yaani hata leo kuna wachekeshaji wapya ambao wameomba kufanya majaribio ya kupata nafasi ya kuperform kwenye Cheka Tu. Kwa hiyo walioisha perform ndo tunaweza tukasema sasa tunaweza tukajua idadi. Lakini ambao bado hawajaperform bado ni wengi pia, na ambao bado wanaomba bado ni wengi kwenye foleni. Ambao wamesha perform ni zaidi hata ya 100.
Wow.
Yes.
Nice.
Yeah.
Kwa sisi hatuna ule utaratibu wa kusema hawa tunawatambua ni kama wanachama wetu hai, kama vilivyo vilabu ama taasisi nyingine, ili iwe rahisi hata mtu anaweza akatumia utambulisho ule wa kwamba mimi ni Cheka Tu nikiwa natambulika ndani ya taasisi.
Aha. Sasa utambulisho ni kwamba kwa stand up comedian tunajua kwamba CV yako ya kwanza ni platform ambayo umewahi kuperform. Kwa mchekeshaji kusema kwamba nilishawahi kuperform Cheka Tu, lazima atakuwa na content ambayo inaonyesha amewahi kuperform Cheka Tu. Rather than kujitambulisha kwamba mimi ni wa Cheka Tu, ana uwezo wa kusema tu mimi katika jukwaa ambalo nimeshawahi kuperform kubwa ni Cheka Tu. Kwa huu utambulisho unaenda kwa mchekeshaji yote ambaye ana kipaji na nafasi ya kuperform Cheka Tu. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu unajua ukisema utoe mikataba, yani uwape mikataba wachekeshaji, mikataba ina benefit sehemu mbili. Ina mtoaji na anayepewa. Kwa tuna aim kugusa industry kwa ukubwa zaidi. Ukitaka kugusa industry kwa ukubwa sana, ni ngumu sana kutoa mikataba kwa watu 100. Na wewe una target kutoa nafasi kwa watu zaidi ya 5,000, 6,000. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema sasa natoa mikataba kwa watu hawa. Na ukishatoa kwa wachache, technically lazima utawapa vipaumbele wale watu uliowapa mikataba. Nadhani ukiangalia kwenye record labels inakuwa hivyo. Wanatoa nafasi kwa wasanii wengine, lakini wale waliopewa mikataba ni priority kwa record label. Kwa sisi tukifanya hivyo tunaifanya industry inakuwa dormant. Kwa sababu hapa lengo letu sisi kama Cheka Tu ni kujenga kiwanda kwanza cha comedy. Kikiwa kiwanda kikubwa kinaweza kajenga record labels hizo nyingi za watu ambao wanasimamia hao wachekeshaji. Ndio maana ukiona Cheka Tu kuna watu wanasimamia wachekeshaji ndani ya Cheka Tu. Yes.
Okay, sina experience sana lakini I hope utakuwa nayo. Sijajua na wengine mataifa mengine kama wanafanya hivyo, kama Churchill wale labda hawatoi mikataba.
Atoi mikataba. Yes.
Okay, na labda ni uoga au mnahisi mtamfungia msanii mchekeshaji asiweze kuwa.
Unaifungia na platform kukua. Ili platform ikue lazima itoe nafasi na itengeneze wachekeshaji wakubwa.
Mchekeshaji mkubwa ni yupi? Ni yule aliyeweza kukua kwako na akatoka akaendelea kufanya kitu kingine.
Nice. Bado leo kuna mengi sana tumeanzia hapo, lakini niko na wageni wengine.
Yes.
Ndalo, uko vizuri?
Ambie ndugu yangu. Niko poa kabisa.
Karibu sana Ayo TV.
Da, asante sana.
Umepata nafasi kupitia jukwaa la Cheka Tu. Experience yako kwa kijana ambaye naye ni anachekesha, anatumia simu yake, anajirekodi mtaani, anapost, hajui stage experience ikoje, unamwambiaje?
Cha kumwambia cha kwanza kabisa nafikiri kwa kijana kama huyo, kitendo cha kuamini kwamba yeye tunabidi afanye vichekesho kwa
Milioni 10. Kwa hiyo ikabidi kesho yake asiniulize kwanza kwa nini nachekesha. Anitafutie hivyo vichekesho tuipate hiyo milioni 10 kwanza ndo tuje tufanye sana.
Ako baba alianza kusupport harakati zako.
Yeah, yani ile milioni 10 ikabidi iwe swala la familia kwanza, alafu hayo mengine yatafuata.
Okay. Hukufanikiwa kuchukua milioni 10. Familia ilijuta kuona tumeenda kusomesha mtoto aliamua kuwa mchekeshaji.
Hapana, ilifai pia nilikuwa watatu nikapata kiwanja. Ya, nikapata nafasi ya kuwa na perform Cheka Tu.
Wao waliona kwenye uzito ambao wewe uliuona.
Walikuwa hawaioni mara ya kwanza ila sasa hivi wanaona. Kwa sababu yani la ya nyumbani ili wasikusumbue kwenye unachokifanya. Wakikuomba hela sukari unatuma, usianze tena kuwapiga sound. Kwa hiyo ukiwa unatuma unajua kumbe anafanya kitu cha msingi.
Okay.
Yaani waoneshe kwamba unachokifanya at least kuna mafanikio unapata. Yaani ni kama wewe video sasa hivi utangaze kila siku kila kikao cha familia hauna 5,000 ya mchango. Yaani hatuwezi kuelewa swala lako la utangazaji.
Yeah, nakuelewa. Wewe ni tegemezi kwenye familia yenu.
Yani ni tegemezi la sio ila ni tegemezi, yani tegemezi fulani hivi.
Okay. Kwa maana hiyo so far una uwezo wa kupay bills za kwako na kupay bills za nyumbani kwa hiki ambacho unakifanya.
Yes, yani naweza nikamaliza bili zangu alafu baadhi ya bili, sio zote za nyumbani, baadhi ya bili nika clear na nyumbani. Yani kuna vitu nyumbani wakiviangalia wanasema Saidi anachekeshaga. Yeah.
Sawa, niko na Saidi, niko na Ndalo, lakini pia niko na mwanzilishi wa Cheka Tu, Koi. Namfahamu Koi kwa muda mrefu sana akianza na hii platform, namna ambavyo alikuwa akiona huko ambako huenda mimi na wengine tulikuwa tuoni, lakini najua harakati zake. Natamani nimchallenge sana upate kitu. Koi, tulisikia ulipata mafanikio makubwa kiasi kwamba tukaanza kuiona Cheka Tu kwenye platform kubwa za TV ya level ambayo kila mtu alikuwa akifurahia na kuona imepiga hatua. So far mbeleni tukaona imepunguzwa tena imerudi kwenye nafasi yenu, ambapo wengine kwenye tafsiri za ufanikiwaji tuliamini ya kwamba mbona kama ana drop, ila wewe huenda uko unaona kwenye jicho jingine kwamba mdrop mna sustain, kitu ambacho maintenance au maintaining imekuwa ni ngumu sana. Speak on that, kwenda kwako Wasafi ilikukuza ama ilikuwa inaenda kutafuta anguko kwa upande wako?
Well, nili expect hilo swali tena kutoka kwako. Yeah, growth, mi huwa nasema growth is inevitable. Ukuaji haukwepeki, ni kitu cha lazima. Yaani hata ukilala ndani tu utakuwa kwa umri, utakuwa, time will pass by na nini. Nikurudishe nyuma kidogo. Cheka Tu ilianza haionekani kwenye station yoyote ya TV. Kwamba ilikuwa ni jukwaa ambalo linapambana kuwaaminisha kwanza wachekeshwaji, ile audience ya kuja tu pale live ilikuwa ni changamoto, kwa sababu tulikuwa tunafanya katika mazingira ambayo watu wengi walikuwa wanajua ni ngumu kufanya stand up comedy Tanzania. Kwa pambano la kwanza au juhudi za kwanza tulizofanya ni kuhakikisha wale watu wanaokuja live kuchekeshwa na wakaweza kulipa, iwe ni shilingi 1000, 2000, 5000 mpaka 10,000, 20,000 mpaka 30,000, waweze kuja live wachekeshwe, kwa sababu ndio msingi wa kwanza wa stand up comedy. Hauwezi kupanga viti ukaleta mchekeshaji akachekesha audience ambayo iko nyumbani. Kwa wa kwanza ni wale. Kwa target ya kwanza ilikuwa ni kuwapata wale. Tulivyowapata wale, tukasema sasa tunataka kufikia watu wengi zaidi ambao hawawezi kufika hapa live, ambao hawapo Dar es Salaam, wapo nje ya Dar es Salaam, lakini wanatamani kuona tunachokifanya. Tukafanya juhudi za pili za kutafuta jukwaa au platforms ambazo zinaweza kutufikisha nje ya tulipo, ambazo technically media ni namba moja. Kwa hiyo tukatafuta vipindi, tukatengeneza vipindi ambavyo vinaweza vikaenda kwenye media. Kwa live audience performances na kipindi cha TV ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo production ya kipindi cha TV ilikuja baada ya kutaka kufikia watu wengi zaidi. Tukapambana tukaweza kupata kufikia hao watu kupitia TV namba ya kwanza ambao tulijiunga na East Africa TV. Ndo Cheka Tu, ndo mara ya kwanza Cheka Tu inaonekana kwenye TV. Ikafanya na East Africa TV takriban mwaka mmoja na nusu hivi. Alafu baada ya hapo ikatoka East Africa TV, ikaenda Clouds TV. Ikatoka Clouds TV, ikaenda Clouds TV napo ikafanya nadhani mwaka mmoja na nusu plus. Ikatoka Clouds TV ikaenda Wasafi TV. Sasa hii transition yote ya kutoka media hii kwenda media hii kwenda media hii sio kwa sababu ni umeshindwana na media hii au umeshindwa kufanya kazi au nini, yani it's not a fight. Haukuwa ugomvi. Kwa hiyo imekuwa ni transition ya kutaka tu kufika. Kuna ndoto fulani tunayo, kuna maono fulani tunayaona, kuna namna tunaona tukia apply yanaweza yakafanya kazi. Na katika application ya haya maono kuna sehemu lazima utakosea, kuna sehemu utafanya sahihi, kuna sehemu utajifunza, kuna sehemu utakuwa kutokana na ulichokifanya jana. Kwa kupita kwenye TV zote hizi kwa kuzitaja, East Africa TV, Clouds TV, Wasafi TV, kote tumekuwa na nafasi ya kukua kwa nafasi yake. Kwa mfano, tulivyokwenda East Africa tulijulikana na watu wengi sana nje ya Dar es Salaam kwamba tunafanya hichi kitu. Na tukapata watu wengi sana. Nadhani audience kubwa ya watu kutufahamu kwamba tunafanya hichi kitu nje ya Dar es Salaam ilitokana na East Africa mara ya kwanza, kwa sababu hakukuwa na kipindi cha TV cha stand up comedy ambapo kikatokea kutoka Cheka Tu. Baadaye tulivyokuja Clouds tukapata pia audience kubwa zaidi na watu wengi sana na vijana wengi sana wakatufuatilia kutokana na kuwa tumejiunga na Clouds na tukawa tunarusha kipindi chetu Clouds. Baadaye tulivyojiunga na Wasafi tulipata nguvu zaidi kwa sababu ya Diamond ambaye ni A-list artist kwenye entertainment ya Tanzania. Kwa haiepukiki kwamba ulivyoingia kwenye Wasafi, Diamond alitoa nguvu kubwa sana wewe kuwa mkubwa, kwa sababu kuna watu wengine wengi sana baada ya kujiunga Wasafi ndio wakajua kuna Cheka Tu. Tena wengine wanasema ile Cheka Tu ya Wasafi, sio unanielewa? Kwa kulikuwa kuna nguvu kubwa sana na audience kubwa sana haijatutambua na kutujua kutokana na kuwa tulikuwa bado hatujafika kwenye hizi platform. Lakini baada ya kufika kwenye hizi platform tukafika kwenye hizo audience. Lakini ukiangalia Cheka Tu tunavyosema kwamba tunajenga industry, lengo letu sio kipindi cha TV. Lengo letu ni kutengeneza mifumo, miundombinu ambayo itaruhusu uchekeshaji Tanzania utoke tu kuwa kwenye uchekeshaji wa kawaida tukurasimisha kuwa ajira rasmi. Ili urasimishe kuwa ajira rasmi, lazima ujenge kiwanda ambacho kitatoa product. Product ni nani? Wachekeshaji. Kiwanda ni nini? Ni comedy industry, sio stand up comedy au sio kipindi cha TV. Ni stand up, ni comedy industry kwa ujumla. Sasa ili tuweze kufika kwenye comedy industry kwa ujumla, inatubidi tukue, inatubidi tushikwe mikono. Tumeshikwa mikono na East Africa, tumeshikwa mkono na Clouds, tumeshikwa mkono na Wasafi, Diamond akiwa ni namba moja aliyetushika mkono. Tumekua, tumekutana na watu wengi, tumejuana na watu wengi, tumejulikana na kwa watu wengi. Ni wakati ambao sasa tunataka Watanzania waipende hii. Na ndio maana tumefika hapa leo na kusema hii utaipenda.
Tukielekea kwenye kuipenda, kwenye kujifunza, kuna neno nimesikia umesema tunajifunza, tulikuwa tunajifunza, kadri mnavyopiga hatua mnajifunza.
Yes.
Tunafahamu kila media imekuwa na falsafa yake.
Yes.
Yaani hii na falsafa hii na hii ambazo nyingine zimeonekana zinakuwa za kiushindani, ambapo kwa mtu mwenye tafsiri nyingine anaona kama huyu anashindana na huyu, huyu anashindana, lakini kila mtu ana falsafa yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zile falsafa hazijawafanya mkagawanywa na makundi ya watu, kwamba washabiki ama wapenzi wanaofuatilia media hii, basi kwa sababu hawafuatilii hii na nyinyi mmeenda huku, wakaona hao wamekuwa huku, si tu hivi. Hamjagundua kuna mgawanyiko ama hamjaupata huo mgawanyiko ama ilikuwaje?
Sisi tuseme tumepata advantage ya kugrow kutoka kwenye hizo media zote, kwa sababu ndo sisi ndo stand up comedy platform ambayo imepita media zote. Kwa hiyo tumepata nafasi, hata kama kungekuwa kuna mgawanyiko, ila tumepata nafasi ya kupendwa na sehemu zote, kwa sababu tulianza media hii, tukatoka media hii, tukaenda media hii, tukaenda media hii, na kila media tulikuwa tunatoka kwenda media nyingine, hakuna media ambayo tumetoka sisi tukaiongelea vibaya au tukasema ili tu treat vibaya au tukasema sasa tumehamia media hii ni bora kuliko tuliotoka. Kila media tuliotoka tuli appreciate kufanya nao kazi, na kila media tuliojiunga tuliomba na kuamini kwamba tunaenda kufikia watu wengine wapya, kwa sababu tunaamini wanaofuatilia media hii sio lazima ndio wao wanaofuatilia media nyingine. Kwa hiyo tumepata test ya media zote. Lakini swala la kugawanywa, unajua swala la kupendwa na kuchukia liko very personal.
Hauwezi kumwamulia mtu kwamba sasa nipende kwa sababu tu nipo kwenye media fulani. Kuna watu ni mashabiki wa media fulani na kipindi kipo kwenye media hiyo hiyo na bado wanakichukia. Kwa hiyo swala la kupenda na kuchukiwa alikwepeki. Lakini je, sisi tupo kwenye engo ipi? Sisi tupo kwenye engo ya kuleta furaha. Kwa hiyo ni ngumu sana watu kutuchukia kwa sababu tuko kwenye media fulani. Kama tunachekesha, tunakufurahisha, then wewe utachagua, utaona kama ni sahihi kutupenda kwa sababu tunakufurahisha, lakini tuko kwenye media ambayo wewe huipendi. Then utaona, utaweigh vitu viwili, utapima kwamba hii furaha ninayoipata kutoka kwa hawa watu ni bora kuliko chuki ninayoitoa kwenye hii media.
Okay.
Yeah.
Umeniambia kitu kimoja, platform fulani mnaifanya iwe free.
Yeah.
Anayeingia anaweza na anayetoka anaweza.
Yeah.
Mlipata mgawanyiko wa kundi lenu ambao uliwashangaza watu wengi, na hiyo mmeshaiongea mara kadhaa kuielezea, lakini mwingine anaweza akaitazama labda ni kutokana na jicho Coy ameifanya Cheka Tu ya familia.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Kama niliwahi kusikia kitu cha namna hiyo kwamba ukimkuta Coy juu utamkuta ndugu yake Coy katikati, wengine ambao hawagi mbele ya kamera, na sidhani kama kwa ruhusa naweza kuwataja, na wengine ambao wote wanadai wanafahamu.
Nimesikia hata mimi. Yeah. Yeah.
Mwingine anakuambia hadi getini unamkuta ndugu yake Coy.
Yeah.
Kwa huwezi kuona. Kwa huwezi kuona kwamba kama sisi tutakuwa ni platform yake ni ya kifamilia na nini.
Yeah. Yeah.
Uone hadi mama yake yupo kwa kwenye kuchekesha, kwenye content unamuona mama, hiyo unamuona na overall content management, yani hivyo.
Kwenye management wako ndugu.
Baadhi inawapa mashaka, baadhi wanaongea kwa namna tofauti.
Yeah. Yes.
Kuiweka sawa familia yako kuwepo kwenye sehemu kubwa ya hicho unachokifanya ni kwa malengo ya kujinufaisha tu.
Yeah. Yeah. Vido, ni neema kubwa sana kufanya kazi na familia na mkaweza kufanya, kwa sababu ni rahisi sana kuchukia familia, ni rahisi sana kugombana mkiwa familia. Lakini mimi huwa nasema nachukulia very positive. Unajua, ukiwa unafanya kazi na familia, kuna siku bro wangu, kuna kitu kilitokea very recent tukiwa kwenye tour hii, tunaenda mikoani, tukiwa tumeenda Mwanza. Walisahau bana. Sasa mimi kama bosi at some point natakiwa nifoke, ni mind kabisa kwa nini mnafanya makosa kama hayo, kwa sababu ni expenses zinaongezeka. Bana tumesha print sijui 400,000 na kitu, bado mnakuja huku tunabidi tu print tena mara ya pili na nini. Jinsi approach yangu ya kuelezea jinsi gani nimemind, jamaa mmoja tulikutana naye Mwanza tu, he became a friend na nini, akaniita pembeni akaniambia, da mwanangu, nimeona umeapproach very positively hili swala, imekuwaje? Nikamwambiaje, ndo uzuri wa kufanya kazi na familia. Nilitaka kufoka, lakini at some point nimekumbuka nataka kumfokea ni bro wangu. Si unanielewa? Ikanifundisha kuwa polite, ikanifundisha kuwa intelligent, na approach yangu ikawa tofauti kabisa. Yawezekana ingekuwa ni mtu tu wa kawaida, ningemfokea na ningemuondoa kabisa kwenye mood ya kazi. Ningemfanya naye akajisikia vibaya kwamba da, ndio ni bosi, lakini ufokaji umepita kiwango, hukutakiwa kufoka kwa kiwango hicho. Kwa kuna some point inakukuza, inakujenga kufanya kazi na familia, namba moja. Namba mbili, advantage ya pili, tunaongelea sana Wahindi sisi jamani. Sisi Wabongo ni wazuri sana wa kusema Wahindi wanafundishana kazi wakiwa watoto. Akitoka shule anaingia dukani, baba anamfundisha kila kitu. Ndio maana Wahindi hawafilisiki, ndio maana Wahindi hawapotezi mali zao, ndio maana Wahindi wanatengeneza generational wealth. Lakini hii yote inatokana na kwamba wao wakitoka kwenye familia wakaja kwenye kazi wanafanya kazi, wakitoka kwenye kazi wakarudi kwenye familia wanakuwa familia. Na sisi, mimi familia yangu yote sijaileta kwenye Cheka Tu. Waliopo kwenye Cheka Tu sio yote. Unajua it sounds like the whole family, eh? Familia yangu patu waliopo kwenye Cheka Tu hawajaja kama familia, wamekuja kuserve vile vitu ambavyo vinahitajika kutumikiwa. Yaani kwa mfano, muhasibu ni muhasibu kweli. Yaani sijamleta muhasibu ambaye nimemtengeneza kuwa muhasibu kutokana na kuwa ni brother yangu. No, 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 no. Anajua kufanya kitu ambacho anatakiwa kufanya muhasibu. And if he goes wrong, anajua atatuingiza hasara, anajua atafanya kitu ambacho kitaharibu biashara yetu, si ndio? Sasa kuliko kaka yangu akamaliza uhasibu, akaenda kutafuta ajira sehemu kwa mtu ambaye amfahamu na kazi ambayo haifahamu, akaitengenezea thamani, huyo mtu akawa bilionea. Kwa nini huyu kakaangu asije kufanya kazi kwangu? Namba moja. Namba mbili, mama yangu mimi ameingia kwenye Cheka Tu sio kwa mapenzi yangu, sio kwa sababu ni mama yangu. Alikuja kwenye jukwaa siku ya kwanza, ilikuwa ni mapenzi yangu mimi, kwa sababu nilimwambia mama, ni birthday yangu, zawadi pekee unaweza kunipa, njoo uchekeshe, kwa sababu unachekeshaga nyumbani. We njoo uone kama hao watu waliopo hapa hawatocheka. Alivyofanya, audience ndio ikawa inamdai, tunamhitaji yule mama, tunamhitaji yule mama. Mdogo wangu anayenifuata yupo kwenye Cheka Tu. Hata mtu mwingine ukija kumwambia atoke yeye Cheka Tu, huyo mtu atakushangaa, atakwambia wewe mjinga sana. Kuna mtu mimi alishawahi kunisifia, aliniambia Kwa hiyo alichobahatisha, alimwajiri yule dogo yule, ajui ni ndugu yangu. Ambia alimwajiri yule dogo, yani yule dogo ile ni lulu Clay.
Nani tumpe maua yake? Clay au tumpe maua yake? Na mimi namkubali sana Clay. Anajua kutengeneza uhusiano.
Alisema alimwajiri yule dogo, ile ni lulu. Yani mimi yule dogo, ningekuwa na organization yote ningemuiba. Ananiambia mimi. Hajui kwamba ni mdogo wangu wa damu, si ndio? Kwa kumbe kila aliyopo Cheka Tu aka happen kuwa ni ndugu yangu wa damu, ana serve purpose ya kitu ambacho kilitakiwa kufanyika Cheka Tu.
Okay, kwa na lugha yako hiyo hiyo.
Yes.
Ndugu yangu pale akiwa na baba kaka yake Jeshi Kikofia akiwa na kaka yake ana vigezo, ana uwezo wa kupata nafasi ya kuwa Cheka Tu.
Mjeshi kikofia. 125%. Yeah.
Kwamba tusileke personal kwamba Koi kwa sababu mbona mimi na mjomba wangu hapa nani ataniambia mimi na mjomba wangu bana yuko vizuri kwenye marketing, lakini
Huyo kakaangu akizingua anatoka pale kwenye wasibu. Huyo mama yangu mara kibao perform akiwa hana seti. Akija pale hana seti ya kuperform, au perform kwa sababu ni mama yangu, na perform kwa sababu audience inatakiwa icheke. Wale watu wanakuja pale wamelipa. Kwa nini upande kwa sababu ni mama yangu? Kwa nini Clay awepo kwenye creative? Kwa nini awepo kwenye overall management akati hawezi kumanage? Anatakiwa afanye kile kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Sababu platform ikishakuwa hii ya kwako tena kwa ya Watanzania. Hapa tunavyosema hii utaipenda, tunamaanisha Watanzania kweli wanatakiwa kuipenda. Sio tuseme tu utaipenda alafu tuwalete kitu cha kipuuzi. Kwa hiyo tunataka ili tuweze kuwa deliver kitu ambacho Watanzania watakipenda kweli, lazima hata kwenye management huku tuna watu ambao wanawaza vitu sahihi.
ipokee hiyo hiyo, sio nafasi ya upendeleo kuwa Cheka Tu, lazima uwe na vigezo na unaweza kufanya.
Unaweza.
Ndugu yangu ni mkono unafanya saa nyingine vichekesho vingine ambavyo havihusiani na Cheka Tu, ambavyo vinaenda kwenye digital platform, Instagram na nini.
Yeah.
Cheka Tu haikuzuii, na lengo la kufanya vile ni unataka kuendelea kuwa active, kuwa hai, ama ni kwa sababu ya kutafuta ugali?
Mi nafikiri kuna audience ya aina nyingi. Kuna audience ambayo inapenda stand up comedy, sawa. Kuna audience inapenda hizo sketch comedy, kuna audience inapenda music, kuna audience inapenda dancing, kuna audience inapenda mpira. Kwa hiyo mimi kama msanii, kitu ambacho nakiwazaga mimi kichwani, najua nina haki ya kumfikia kila audience hata kama hapendi comedy. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nilivyoona kama nishapata audience ya stand up comedy, nikaona nina haja ya kupata na wale watu ambao hawapendi stand up comedy. Ndio nikaanza kufanya hizi sketch, hizi clip ambazo watu, kuna mtu anapenda clip tu, hapendi stand up. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nikaona nina haja ya kufanya hiki kitu. Ndio maana unaona kuna muda mwingine unaona nafanya hadi muziki, lakini naweka vi comedy. Naamua kwamba kuna watu wa muziki lakini na wenyewe nawataka wanijue kama Ndaro yupo kwenye hii nchi. Naamua kufanya muziki lakini wenye vi comedy. Jamani, Ndaro siku hizi hadi anaimba. Kumbe mimi kuna vitu nimevitarget. Kuna siku nitatania mpira. Ile clip ya mpira itapostiwa na watu wa mpira wana, hivi kumbe kuna huyu mtu, kumbe lengo langu mimi la target ni kuchukua zile audience zote. Kwa hiyo nikishakusanya pamoja, hata wote wenye madili makampuni wanaona, mbona huyu ana watu wengi ambao ni hawa hawa hawa, kumbe tunaweza tukamtumia na akafikisha ujumbe wetu kwa watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo nikifanya vile nimetarget kufikia audience zaidi ya moja. Sitaki tu kwenye sehemu moja kwamba ni stand up tu. No, lengo ni kutafuta watu mbalimbali.
Ulisha kufanya kile ambacho anakifanya Jolly Master, kuwa na ukaweka stand up comedy show yako wewe mwenyewe ukaandaa, mnaziitaga kama album kama sikosei, ukafanya wewe kama wewe, ama hiyo kitu hujawahi kufanya na umewahi kufikiria?
Comedy special inaitwa comedy special sijai kufanya. Ni lazima nifikirie kama mchekeshaji, lakini kila mtu aga na time ambayo amefikiria. Mimi nimefikiria lakini sijafikiria kuifanya leo wala kesho, ila lazima nifanye.
Unaiogopa nini? Kwa nini? Mbona wenzako wale wale ambao ulianza nao mlikuwa wote sehemu moja wameanza kutoka na wengine wanafanya?
Sasa mimi siamini sana kwenye haraka. Yaani ila napenda sana wenzangu wakifanya. Kwa mfano niko excited na show ya Joel Master kwa sababu najua Joel Master akifanya atatupa picha nzima ya marketing ya comedy special. Kuanzia alivyoitengeneza, alivyoiandaa, alivyo promotion, alivyouza. Kwa hiyo Joel Master tutamtumia kama kiigizo wakati tunaenda kufanya comedy special zetu. Ndio maana sio comedy special yangu, lakini ni part ya sehemu ya comedy special ya Joel Master. Yaani ni mmoja wa watu ambao nahakikisha Joel Master anafanya comedy special yake kwa kumsupport 100%.
Wenyewe ni washikaji.
Mimi ni washikaji sana, tumesoma wote darasa moja.
Sawa, umesoma chuo level gani?
Degree
Ya nini?
human resource.
Unatamani kuajiriwa siku moja?
Hapana, kwa sababu mimi hata cheti changu sina. Si yani sikukiona. Nilivyokipokea sikufungua bahasha, nilimtumia mama.
Kwa nini?
Yani kwa sababu niliona nikikifungua kicheti kabla ya kukirudisha kwenye bahasha yake nitakifanyia practice kwamba kinatoa kazi kweli. Sasa nikipata hiyo kazi maana yake sitafanya stand up. Kwa nikaona ili nisingie tamaa za kuomba kazi, sikifungui. Nilikitoa chuo nikaenda Shekilango nikakituma nyumbani. Jamani mlikilipia nyie.
Utamwogopesha mtu mwingine aseme sisomi. Kuna shortcut ya kufanya hapa, mimi nipige nitusue niwe mtu fulani.
Sasa yani kwa sababu hiyo hamna shortcut, kwa sababu ingekuwa shortcut mimi pia nisingesoma. Yaani nimesoma, nilipomaliza kusoma ndo nikafanya choice.
Naamini elimu yako imekuweka hapa.
Yeah. Kwa sababu na uwezo wa kutambua hii ni joke, hii ambayo itawafikia watu fulani. Yani kugundua tu hii joke itachekesha haichekeshi ni elimu.
Sio darasani lakini.
Ni ya darasani pia. Kugundua hili ni jibu au sio jibu ni elimu ya darasani.
Okay, Ndalo, elimu yako imekufanya uwe hapo.
Nafikiri kwa asilimia kubwa.
Wewe umesoma level gani?
Mimi nimesoma degree ya education.
Education.
Nimesomea UDOM.
Okay. Koi nisaidie. Nasikia degree nyingi. Alafu uchekeshaji na alafu ogopa watu wenye degree na hawataki kazi.
Hivi unajua hapo umekaa na degree ila form 6 leave.
Sasa ndio kinachonichanganya, yani na degree zao lakini bado hawataki kazi.
Sio hawataki kazi. Degree zao na wanataka kazi. Hivi unajua hivyo kazi kuchekesha mtu. Kwa walichochoose wao ndo kazi.
Yaani hebu sorry.
Hawa.
Mbona unasema hutaki kazi wakati tuko kazini?
Okay, nikimaanisha kazi ambazo ni professionalism zenu mlizosomea.
Mimi na sababu zangu za kukata ambazo sitaki kazi.
Okay, sawa, sawa.
Cha kwanza, na mimi na enjoy sana kazi ninayoifanya. Alafu unajua hatufanyi kazi kuonekana tunaamka asubuhi kwenda ofisini. Tunafanya kazi kwa ajili ya kusatisfy our needs. Kama kazi ninayofanya sasa hivi inanifanya na satisfy, sina haja kutafuta kazi nyingine. Hiyo ni sababu ya kimsingi. Tukija ni sababu zangu za kijinga, sipendi kuamshwa asubuhi. Yaani kuamka asubuhi kwenda kazini. Alafu sipendi kupangiwa cha kuvaa. Eti mbona leo umekuja kazini na pants? Mbona kwa kweli unyama?
Na Ndalo, nini nisikie kwa upande wako kabla sijarudi kwa Koi.
Mi binafsi sio kwamba sipendi kuajiriwa kwenye kazi za serikali nilizosomea, nisije nikakatisha tamaa watu ambao wanachukua education. Ni kazi nzuri kwa sababu mimi nimefundisha pia. Nifundisha kama almost kama miezi mitatu hivi. Ni kazi nzuri na inalipa vizuri. Ila mimi kwa upande wangu, sawa inanilipa, lakini kuna vitu ambavyo kidogo kwa upande wangu mimi niona itakuwa ni ngumu. Mimi binafsi, mimi toka nikiwa niko shule huko, nina element za kuwa star. Niwe star, niwe na hela. Kwa hiyo huwezi kuwa star mwalimu, unajua? Sio, unaelewa?
Ndalo, kama unataka kuwa star inawezekana ukiwa mwalimu. Mbona Mwalimu Nyerere alikuwa mwalimu?
No.
Ni superstar
Hasa aliacha kaenda kwenye siasa. Sio, unanielewa? Sio, unanielewa? Aliacha kaenda kwenye siasa. Sio, unanielewa? Sasa mimi nikafikiria nikiwa nafundisha hapa na kuwaje star na niwe na hela. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nilivyoona kwamba hii kitu itanipa sawa mahitaji yangu madogo madogo nitaweza. Lakini mimi sihitaji mahitaji madogo madogo, nataka mahitaji makubwa zaidi. Na kingine cha pili kilichofanya mimi nikaacha ualimu, nikaajimia kwenye comedy. Mimi toka niko shule nasema mimi maisha yangu lazima niishi Dar. Yaani siwezi kuishi mkoani. Piga ua, huwezi kuniweka mkoani.
Na nafasi zako zote ulikuwa unapangiwa mkoani.
Nikiomba kitu naomba dawa na nikata. Yaani waniwekee dawa, ni wanipeka mikoani. Nikajua sasa hapa na nimeanza kufundisha, nikafundisha Kigoma. Nikaona hapa kwa vote vile siwezi kupangiwa nifundishe Dar. Nilikuwa fundisha shule sekondari, ilikuwa private ya. Nikaona mimi siwezi kufanyaje kuendelea kufundisha Kigoma au kwa wakati mimi nataka nikaishi Dar. Kwa hiyo ni sababu ya pili. Nikaona namna pekee mimi ya kufanya ni kufanya chochote Dar. Yaani sio mimi sikusema ni madi comedy tu. Nisema mimi nachotaka niwe star. Hata kama nikifika Dar kanambia wewe utakuwa unacheza mpira, sawa. Wewe bana utakuwa unauza ili duka utakuwa star. Sawa. Yaani mimi nakuja Dar kwa chochote. Nachotaka niwe star, niwe Dar na niwe na hela. Sio, unanielewa?
Unajiona darasani unafundisha masomo gani hasa?
Nilikuwa nafundisha mathematics.
Uko vizuri kwenye hesabu.
Sana, sio kidogo. Watu waliosoma na mimi sekondari, najua wataona interview. Wanasoma waje hata watakuja na sisi watakutafuta tabla hivi watakwambia. Mimi kuna nafikia stage darasani likileta swali na madogo wa shule za yani nani madarasa ya nyuma labda form 3, form 2. Yaani kwa haulizi, wanapitiliza kule na letewa mimi nikawa kabaki bench afu niko academic. Unasikia peka kwa academic. Likiletwa swali limeisha. Kuna maswali nilikuwa nikiangalia tu hivi najua jibu.
Serious, yani nisha solve maswali mengi.
Kwa nafsi yako ya uchekeshaji mwingine anaweza siamini labda, lakini O level na advanced math, tuizungumzie O level ulipataje?
Nafikiri wataenda kuangalia wenyewe. Kuna mimi nawatajia mwishoni. Chuo ni cheti changu hata wakitaka nikilete na GPA ya 4.6. Na GPA kubwa ni ya 5. Yaani watakaebisha aje nimletee cheti. Yeah.
Kwa hiyo umeguna.
Yaani nimeguna kwamba ana ubishaji, yani ni ngumu sana kubishia mtu ambaye amefanya kitu yeye afa anakuambia nimefanya hivi. Angesema ninasikia mtu kafanya hivi, angesema nakubishia kwa sababu tunaweza tukaenda kutafuta proof.
Kwa hiyo yani division 1 nani GPA ya 4.6 ni kama division 1. Yani wewe inabidi tuongee kwa division. Umesha form 6.
Kwa mimi inabidi tuongee kwa division. Ukiangalia GPA najiuliza ndo nini?
Okay, ana 1 chuo, ana 1 chuo.
Unaongoza vijana ambao wana elimu nzuri, nisiite kubwa kwa sababu kuna kubwa zaidi, wana elimu nzuri ambayo kwa vijana wengi wa Kitanzania wakifika hapo tu imekupita wewe.
Ambayo imenipita mimi.
Kwa vijana wengi ambao tukiona Kitanzania wamefika hapo tunasikia raha kwamba tuna wasomi, lakini wao hawajataka kuichukua usomi wao ambao wameusomea kwenda kudeal nao kwenye maofisi, ila wameangalia engo ya umaarufu na fedha ambao wakaiangalia kwenye engo ya uchekeshaji, ambao ni nafikiri sisemi vibaya, ila haikuwa inatazamwa kwenye jicho la sehemu ya mtu kuja kufanikiwa. Unamwambiaje mzazi?
Namwambia mzazi kwamba anapompeleka mwanae shule ampeleke kumfungua ufahamu wake. Na ndio maana shule haianzii shuleni. Shule inaanzia nyumbani. Malezi ya nyumbani, wazazi, walezi wanapokutuma kwenda shule, wanakutuma ukafungue akili yako kwenye vitu vingi zaidi ya wanavyovitoa wenyewe nyumbani. Kwa sababu ukiangalia vizuri, watu wengi waliosoma, wengi sana waliosoma, ambao hawakufungua ufahamu wao, wamekuwa watumwa. Wamekuwa watumwa kwa mantiki ipi? Wamekuwa watumwa wa matokeo ya vyeti vyao, na wanasahau kwamba kuna kwenye maisha, application ya maisha ni zaidi ya vyeti vyao. Walichokifanya kina Ndaro, Said Ndaro, sijui Leonardo ni engineer wa maji, Madevu, sijui nani, TX Dula, hawa wote wamesoma elimu ya darasani wakafungua ufahamu wao. Lakini katika kufungua ufahamu wao wakaruhusu. Hapa ndo kuna changamoto. Wazazi wengi wanafungua ufahamu watoto wao, lakini hawaruhusu nafasi ya Mungu kwa watoto wao. Nafasi ya Mungu ni ipi? Anayetoa kipaji sio mzazi. Yaani leo baba yake Ndaro hata angefanyaje, asingeweza kumtransform Ndaro kutoka kwenye comedian kuwa mchezaji mpira kwa sababu tu amependa. Kwa hiyo mzazi anaweza akapenda tu kwamba mimi natamani uwe mtu fulani, lakini kama Mungu hakukupa hicho kitu hautokuja kuwa kamwe. Lakini mzazi akitamani uwe academically uwe mtu fulani, possibly unaweza ukawa, kwa sababu unaenda kufundishwa ukakua na una matokeo yake unaweza ukawa huyo mtu ambaye alitamani uwe. Sasa mzazi ana nafasi ya kupeleka shule, lakini Mungu alikuwa na nafasi ya kukupa talent. Sasa hii talent uliopewa na Mungu, mzazi akiruhusu uitumikie, kuna nguvu kubwa zaidi. Na ndio maana unaona leo Ndaro ana courage ya kusema mimi nimekuwa mchekeshaji wakati mimi baba yangu alilipa ada na nikaenda nikasoma ualimu na nikaperform vizuri. Hakufeli, aliperform vizuri kuwa mwalimu, si ndio? Ile ilitoka kwa mzazi. Lakini hichi anachofanya leo kimetoka kwa Mungu, hakijatoka kwa mzazi. Kwa ili watoto wetu waweze kuwa na freedom ya kufanya vile vitu ambavyo Mungu amewapa, lazima mzazi awe na jicho la kuamini kwamba Mungu ndo anayetoa talent, sio mzazi. Mzazi atataka uwe doctor, atataka uwe engineer, atataka uwe whatsoever. Lakini kipindi anataka hivi vitu akumbuke na kuna kitu ambacho Mungu amekuumba wewe uwe.
Very nice.
Yeah.
Majibu mazuri sana. Unazunguka mikoani mnatafuta vipaji ukishirikiana na Clouds.
Exact. Tunafanya show. Sasa hivi tunafanya show, lakini kutafuta wachekeshaji ni sehemu ya, kwa sababu tunaamini kila mkoa tunaotua kuna mchekeshaji ambaye yupo hajapata nafasi. Kwa tunachofanya, tukifika kabla ya show tunatoa room ya kuwasikiliza wachekeshaji wachache, kwa sababu ile Comedy Search ni project tofauti. Hii hapa ni show ya Country Tour, ambayo hii Country Tour tunachofanya tunatoa nafasi kwa wachekeshaji wachache ambao wataperform na mmoja ambaye tutamchukua atajoin huku Dar es Salaam, ambaye kwa mikoa ambayo tumeshapita Mbeya tumeshapata mmoja anaitwa Pilton, tumepita Dodoma tumepata mmoja ambaye anaitwa Tims, tumepita Mwanza tumepata mmoja anaitwa Diksinza. Kwa hiyo hii mikoa tunatoa nafasi ya wao kuperform wachekeshaji wa mkoa huo, Lakini pia tunatoa nafasi ya mmoja kushiriki na sisi kwenye platform ya Dar, ambao kwa kweli tuliowapata naamini in the next few months au miaka michache ijayo tutakuwa na wachekeshaji wakubwa kama hawa tulionao au zaidi ya hawa tulionao, kwa sababu tayari wana mwanga mkubwa sana wa kufanya vizuri.
Atakayetofautisha na Comedy Search, kwa sababu Comedy Search ilikuwa inafanyika kwenye media nyingine, Country Tour inafanyika kwenye media nyingine. Yaani kwamba tutegemee kutakuja kufanyika tena Comedy Search.
Comedy Search ni project nyingine na ni project ambayo iko chini ya kampuni moja hiyo ambayo inafanya Cheka Tu. Kampuni inayofanya Cheka Tu inaitwa Haha Universe. Ambayo Haha Universe, mimi ambaye ndo CEO. Kwa hiyo kampuni ya Haha Universe ina product tofauti tofauti, ambayo Comedy Search ikiwa ni part ya hiyo product.